Yesu analia kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema Yohana 11 mstari wa kwanza, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia Bwana, yaani Yesu, kama ungalikuwapo hapa, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangali kufa. Hebu sema Yesu, kama ungalikuwapo, familia yangu isingelisambaratika. Yesu, kama ungalikuwapo, watoto wangu wasingeteseka. Yesu, kama ungalikuwapo, biashara yangu isingalikufa. Oh, haleluya! Mariamu alimwambia Yesu, Yesu Bwana, kama ungalikuwapo, yeye umpendaye Lazaro wa Betania asingalikufa. Mstari wa 33. Basi Yesu alipomwona analia, yani Yesu alipomwona Mariamu analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye nao pia wanalia, aliugua rohoni. Oh, huyu Yesu anaugua kwa ajili yako. Machozi yake ni kwa sababu anaugua. Machozi yake ni kwa sababu anaugua. Anasikia kulia kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema akafadhaika roho yake, akasema, yani akamwambia Mariamu, mmemweka wapi? Oh, haleluya! Na siku hii ya leo Yesu anakuuliza, mke wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Biashara yako iliyokufa iko wapi? Huduma yako iko wapi? Yesu anamuuliza Mariamu, mmemweka wapi Lazaro? Maana mmenena na mliniambia ya kwamba ningali kwapo asingalikufa, nami nimekuja, nimeaga nikiwaambia wanafunzi wangu, ninakwenda Betania, ninarudi Uyahudi ili nikamwamshe. Oh, haleluya! Akasema, mmemweka wapi Lazaro? Mariamu na wote waliokuja kumfariji wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Hebu sema njoo, njoo Yesu, tazama afya yangu. Njoo Yesu, tazama familia yangu. Njoo Yesu, tazama watoto wangu, tazama kazi zangu, tazama mashamba yangu. Oh, haleluya! Yesu akalia machozi. Mstari wa 35 una maneno matatu tu. Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Ndio mstari wenye ujumbe siku ya leo ya kwamba Yesu analia kwa ajili yako John. Yesu analia kwa ajili yako Leonisia. Yesu analia kwa ajili yako Isabel. Analia kwa ajili yako Lenatus. Analia kwa ajili yako Sifa. Analia kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ni wakati wako wa kumuuliza. Oh, haleluya! Na walimuuliza, kwa nini Yesu unalia?
Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Nyosha mkono wako wa mkono wa jirani. Yehova, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe milele iliyopita, wala hata kuwepo milele ijayo. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa kweli, Baba ya Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo wa Nazareti, uliyesema imekwisha, uliyeona kiu juu ya msalaba, mijeledi ulivyopigwa, ulilia kwa sauti ukasema imekwisha. Kwa damu ya mwana kondoo, gusa watu hawa, gusa kanisa lako kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa huzuni yao, ondoa kilio chao, ondoa machozi yao, ondoa magonjwa yao, ondoa misiba yao katika jina la Yesu. Wako tayari kupokea. Nami ni miguu yako, nami ni kinywa chako, nami ni sauti yako, nami ni chombo chako. Tamalaki, mimina, tamalaki, mimina nguvu zako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Amen. You may be seated. Oh, hallelujah. Nina ujumbe kwako siku hii ya leo. Yesu amenituma nikwambie ya kwamba analia. Ameketi katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Machozi yake juu ya msalaba hayajaisha. Hata sasa anakulilia. Yohana aliandika, yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, ya kwamba wakati fulani, nyakati fulani, alikuwepo mmoja wa wale aliowapenda kama vile ambavyo Yesu anakupenda. Alikuwepo Lazaro ambaye Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu alimpenda. Alikuwa na ndugu zake wawili, Martha na Mariamu, yule ambaye Bwana alipoweka mkono juu yake pepo saba walimtoka. Oh, haleluya! Alikuwa ICU sijui, alikuwa hospitali gani sijui. Neno moja ninajua ya kwamba alikuwa hawezi. Yapo mambo mengi ambayo yameshindikana, mambo mengi ambayo yamekushinda wewe na wale ambao uliamini la kwamba wangeweza kukuinua, wangeweza kukusaidia. Oh, haleluya! Ninajua pengine hauwezi hata kutamka, maana wakati mwingine wale wanaokuwa wagonjwa, wale ambao ni wadhaifu, wakati mwingine hata kauli inafungwa, hawawezi kusema, maana miili yao haina nguvu, sauti haiwezi kutoka. Martha na Mariamu wakasema haijalishi ya kwamba Lazaro hawezi kupiga kelele, hawezi kwenda Uyahudi, hawezi kumfuata Yesu na kusema rafiki, ninaugua. Wakaenda na wajumbe wakafika, wakamkuta Yesu na wanafunzi wake akihubiri, akiponya, nguvu za giza zikivunjwa, ngome za kuzimu za kila madhabahu za pepo na mashera yaking'olewa. Oh, haleluya! Biblia yangu inaniambia ya kwamba walipofika kwa Yesu wakamwambia Yesu, unajua hatujakuona hospitali, hatujakuona Muhimbili, hatujakuona kazini, hatujakuona kule shambani. Yule unayempenda hawezi, yule unayempenda anaumwa. Oh, haleluya! Ni kwa nini ugue kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako? Ni kwa nini uwe na huzuni kama yeye alichukua huzuni zako? Ni kwa nini uwe na magonjwa kama Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Ni kwa nini kila unalofanya halifanikiwi wakati juu ya msalaba alinena akasema it is finished, it is done, akasema imekwisha. Oh, haleluya! Tena tunaimba Yesu ni rafiki yetu, Kama alivyokuwa kwa Lazaro. Martha alimuuliza Yesu, ni kweli unampenda Lazaro? Ni kweli unampenda Lazaro? Maana Lazaro anaumwa, maana Lazaro anaumwa, na sisi tumesikia ya kwamba yule kipofu miaka 38, umri wake miaka 38, tangu angali tumboni ulitamka akapona. Tena tumesikia ya kwamba nguvu na mamlaka iko juu yako. Kwa nini hujasimama? Kwa nini hujamwokoa? Kwa nini hujamtoa Lazaro katika mateso? Oh, haleluya! Hebu sema, sikia nikwambie, rafiki yangu, hayo unayopitia ni madogo kwa Yesu. Liko jambo moja, Yesu anasubiri, Yesu anasubiri. Hebu mwambie tena, Yesu anasubiri wakukatae. Yesu anasubiri wakufukuze nyumbani. Yesu anasubiri wakuweke ICU. Yesu anasubiri biashara yake ife. Oh, haleluya! Amen, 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 amen. Sikiliza nikwambie, yeye anasubiri wakati umeanza kunywa vibaba, bahari ya Hindi unazama, ziwa Tanganyika unazama, mto Malagarasi unakupeleka. Wakati watu wanasema tulisema atafika mbali, ndipo anapotokea, ndipo anapotokea, ndipo anapotokea, ndipo anapotokea, ndipo anapotokea, ndipo anapotokea. Maana ni lazima jitwalie utukufu. Oh, haleluya! Anataka awafunge mdomo wale waliotoa ushuhuda ya kwamba ameanguka, ya kwamba amekufa. Oh, haleluya! Ndio maana Yesu akwenda Betania, ndio maana Yesu akwenda Uyahudi, akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, subirini, subirini Lazaro alale, subirini waweke msiba, subirini awe ananuka, subirini waweke jiwe. Oh, haleluya! Amina, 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 amina. Maana alijua wapo ambao hawamwamini, wapo ambao wanamwamini. Maana alisema wapo watu walioniambia siku ile ya kwamba ninatoa pepo kwa Beelzebuli, sasa ninataka kufufua kutoka chini ya ardhi, kutoka chini ya ardhi. Oh, haleluya! Kile kilichokufa miaka 5 iliyopita, kilichokufa miaka 10 iliyopita, na watu wanasema haiwezekani. Oh, haleluya! Hata kama umezimia, hata kama umejisahaulisha, Yesu analia, analia kwa ajili yako. Amina, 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 amina. Akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi, twendeni Betania. Petro akamwambia, maana ndio mwanafunzi ambaye alikuwa kwa siku ya leo unasema na kiherehere. Maswali yote anauliza yeye, maswali yote anauliza yeye, maswali yote anauliza yeye. Akamwambia Yesu, unasemaje? Tunakwenda kumwamsha? Amelala. Kama amelala tutamwamsha. Yesu anasema ya, tunakwenda, utaona kama amekufa ama amelala. Haijalishi amelala ama amekufa, atasimama, atasimama, atasimama. Oh, haleluya! Na mimi nakwambia, amini nakwambia, ndivyo alivyomwambia Mariamu, ukiamini leo kilichokufa kinanyanyuka, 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 kinanyanyuka. Oh, haleluya! Hata kama umepewa talaka, rejea, zitafutwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya! Hata kama watu walikwisha sahau kwamba kulikuwa na biashara hapa haipo, kulikuwa na duka kubwa hapa haipo. Oh, haleluya! Anairudisha katika ulimwengu wa roho. Pokea, nami narudisha, nami narudisha, nami narudisha, narudisha uzima, narudisha uzima kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, soma Biblia inavyoandika. Lakini yalikuwa mabishano, yalikuwa mabishano makubwa. Walinung'unika Martha na Mariamu. Oh, haleluya! Walimwambia Yesu, ulikuwa wapi? Yesu, ulikuwa wapi? Maana maneno kama ungalikuwapo asingekufa. Maana yake walimuuliza, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ni kwani unatupenda? Maana alianza Martha Akarudi Mariamu akamwambia, ulikuwa wapi? Kama unatupenda, kama unampenda Lazaro, mbona hatukukuona? Maana tuliishiwa fedha, fedha hata za kununua dripu tuliishiwa. Wewe ulikuwa wapi? Tena walisema kama angenunua ile dawa ya chloroquine asingekufa. Wewe ulikuwa wapi? Mbona tumeona wengine ukiwaponya? Oh, haleluya! Hebu sema, Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Mbona umekawia? Oh, haleluya! Hawezi kushuka Yesu wakati bado una nguvu. Hawezi kushuka Yesu kama hujasubmit yourself to him, kama hujasema siwezi. Najua walikuwepo watu wengi wengi wamekusanyika kwenye msiba, na Mungu anasema kwenye mstari ule wa 35 ya kwamba ni huyu tuliyesikia habari zake, ni huyu tuliyesikia habari zake. Alitema mate chini, alitema mate chini, akafinyanga udongo, akampaka yule kipofu, na kipofu akapona. Watu wakamuuliza, ni nani aliyekuponya? Akasema, sijui aliyeniponya, ninachojua ni nani, ninachojua ni nani. Wakasema, kama ni yeye yule, kama ni yeye yule, kama ni yeye yule, angefika pengine angelipona. Kwa nini alimwachia rafiki yake afe? Kama ni yeye yule, kama ni yeye yule, nami nakwambia hata kama unaumwa, Yesu ni yeye yule. Nami nakwambia hata kama hauzai, Yesu ni yeye yule. Nami nakwambia hata kama biashara yako imekufa, Yesu ni yeye yule. Habadiliki, mamlaka yake ni kuu, uwezo wake ni mkuu. Kuzimu haiwezi, joka hawezi, majini hawezi, magonjwa hawezi. Yeye ni ufufuo na uzima. Ndivyo alivyomwambia Mariamu, ukiamini. Maana Mariamu alimwambia Yesu, ninaamini, ninajua atafufuka, maana imeandikwa katika Mathayo 27 ya kwamba upo uzima wa milele, upo ufufuo, nami najua atafufuka wakati wa mwisho. Yesu akamwambia, you are joking, you are joking, haujui ni nani unaongea naye. Mimi ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima. Anayetaka kuwa mzima, anayetaka kufufuka, na afufuke leo, na afufuke leo. Ndoa yako ifufuke, biashara yako ifufuke, afya yako ifufuke, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea ufufuo, pokea ufufuo, pokea ufufuo, maana yeye ni ufufuo na uzima. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sikiliza nikwambie, Martha alishangaa, Mariamu alishangaa, waliokuwa kwenye msiba walishangaa, maana neno la Mungu linasema Yesu alianza kulia, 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 Yesu akalia. Martha akaanza kujiuliza, sasa kwa nini analia? Sasa kwa nini analia? Yesu analia, kwa nini analia? Kwa nini analia? Maana imeandikwa katika Isaya 46:9 ya kwamba yeye ni Mungu na yeye hutamka mwisho akiwa mwanzo, anajua maisha yake, mwanzo wako na mwisho wake. Oh, haleluya! Kwa nini analia? Kwa nini analia? Hata leo analia, hata leo analia. Poza kwa baba, poza kwa baba. Asije akasahau jambo la Mungu. Oh, haleluya! Amina. Hebu tazama juu, tazama juu, sema Yesu, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Oh, haleluya! Ngoja nikwambie, ukifika kwenye msiba, mtu unaye tegemea kusaidia kila mtu, ndio nilikuwa namtegemea, nitakwenda wapi mimi? Nitakwenda huyu ndio tulikuwa tunamtegemea. Haleluya! Kwa nini Yesu analia? Kwa nini Yesu analia? Kwa nini Yesu analia? Did you ever question yourself about that? Umewahi kujiuliza kuhusu hilo? Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu alilia?
Mtu mmoja ajiulize, kwa nini Yesu analia? Kwa nini Yesu analia? Lipo jibu moja tu ya kwamba watu hawajui yeye ni ufufuo na uzima. Lipo jibu moja tu ya kwamba watu wamekosa tumaini wakati yeye ni tumaini. Oh, haleluya! Yesu alitarajia akifika mahali pale waanze kupiga vigelegele, waanze kurukaruka, waanze kurukaruka, lakini hakuona matumaini, hakuona imani yao. Oh, haleluya! Naye anauliza, je, nitakaporudi, je, nitakapokuja nitaikuta ile imani? Ni wangapi wanajua hakuna lisilowezekana kwangu? Mbona makutano hawa wanaugua? Mbona makutano hawa wanalia? Oh, haleluya! Mgeukie jirani yako, mwambie, mmemweka wapi Lazaro? Muulize tena, umeiweka wapi biashara yako? Umeiweka wapi ndoa yako? Yule mtamu wako yuko wapi? Umeiweka wapi kazi yako? Sema imekufa, iko kaburini, inanuka siku nne. Leo nina matumaini, Bwana wa uzima anaifufua. Oh, haleluya! Anauliza, anauliza, umeweka wapi huduma yako? Umeweka wapi huduma yako? Umeweka wapi familia yako? Umemweka wapi Lazaro? Umemweka wapi? Umemweka wapi? Umemweka wapi? Oh, haleluya! Kinyume na matarajio ya wengi, kinyume na matarajio ya wengi ya kwamba utasimama, ya kwamba utafufuka. Leo achezea machozi ya Yesu wewe. Oh, haleluya! Akatembea, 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 akafika akaona kaburi, akaona kaburi na juu yake wameweka jiwe. Unajua wakati ule walitayarisha makaburi na walikuwa wanazika kwa mawe, wanazika kwa mawe. Akamwambia Martha, akamwambia Martha, simama Martha, simama Martha, wewe una mtoto, simama Martha, simama Martha. Oh, haleluya! Maana Martha alimpeleka mpaka kwenye kaburi, akamwambia liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe. Haleluya! Amina, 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 amina. Muujiza wako uko katika kuliondoa jiwe. Limewekwa na wachawi, sema linadondoka. Limewekwa na majini, sema linaanguka. Limewekwa na joka, sema linasogea. Oh, haleluya! Kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninahitaji mtu mmoja ambaye atasimama na kusema, Yesu, Yesu, nimeyafahamu machozi yako, nimeyaona machozi yako, nimeyaona machozi yako. Kumbe sikujua ninao uzima, ninayo maisha, ninayo wokovu, ninayo afya, ninayo mafanikio, ninayo kazi. Oh, haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie lakini jiwe jingine ni kale kanani hii, kale ulikoweka kale kadhambi, hilo ni jiwe jingine. Yesu analia, kanamzuia katoe. Oh, haleluya! Liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Anahitaji imani yako, lakini anahitaji usimame. Kipo kitu kinachomzuia katika maisha yako. Oh, haleluya! Yesu hazuiwi na fedha. Usidhani biashara yako imekufa kwa sababu ulianza na 20,000. Yeye, neno la Mungu linasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Oh, haleluya! Usidhani haujanunua kiwanja kwa sababu kina bei kubwa. Sikiliza, yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Kama huamini, ukifika mbinguni waulize wana wa Israeli, waliambiwa nendeni mkachukue ardhi ya Kanaani. Walikuwepo Wagirgashi, walikuwepo Wayebusi, walikuwepo Wahiti, wakavishwa wana wa Bwana. Yeye Atatoa watu kutoka Baka, kutoka Dar es Salaam, kutoka Yerusalemu, kutoka England kwa ajili yako, warudishe kile kilichokuwa. Haleluya! Maajabu yaliendelea, maajabu yaliendelea. Sikiliza nikwambie, walipoliondoa jiwe, walipoliondoa jiwe, walipo Lazaro, nani ni Lazaro hapa? Nyote ni Lazaro, nyote mnauma, njoo karibu Lazaro. Lakini kila mtu ni Lazaro hapa, kila mtu ni Lazaro hapa, na yuko Martha wako na Mariamu wako ambao wametuma ujumbe ya kwamba rafiki yetu Lazaro hawezi, ya kwamba rafiki yetu Lazaro hawezi. Wapo waliotuma ujumbe, hata kama huwezi kusema, madhabahu imepata ujumbe. Oh, haleluya! Nami na malaika, naalika malaika wa mbingu za mbingu, twende Boko, twende Boko, twende Boko, twende Bunju, twende Tegeta, twende Manzese, twende, twende tukafufue mabwana wako. Huyu kweli Lazaro. Oh, haleluya! Baada ya jiwe kuondolewa, Yesu akapaza sauti akimshukuru Mungu, akaita, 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 Lazaro njoo! Sema njoo! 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 Oh, haleluya! Hata kama lilikuwa ni kaburi la nchi 12 na futi 12, udongo utaachia. Wameweka vitimba na herezi kwenye biashara zako, zitaondoka na zinaondoka kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Kama walitoa kafara kwa Mungu wa kuzimu, kama walitoa kafara, na sisi tunatoa sadaka, na sisi tunatoa fungu la kumi. Kama walifunga siku 40, na sisi tunafunga ama zao. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Lazaro akatoka shimoni, akatoka kaburini, akatoka kaburini. Neno la Bwana linasema amefungwa sanda mikononi, amefungwa sanda miguuni. Toka Lazaro, Lazaro ana sanda, Lazaro ana sanda, Lazaro ana sanda. Simama Lazaro. Oh, haleluya! Lazaro akamwangalia Yesu. Alipomwangalia Yesu, akamwambia Yesu, wait a minute. Wait a minute. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulisubiri nife? Niambie. Niambie. Kwa nini ulisubiri nife? Maana mimi najua hata kama umenifufua nitakufa tena. Kwa nini hukuwahi kurudi? Kwa nini? Sasa kamuuliza Yesu, Yesu, kwa nini umesubiri ndoa yangu igaragazwe? Waambie Yesu, kwa nini umesubiri niko ICU? Yesu, kwa nini umesubiri tumbo langu limefungwa? Yesu, kwa nini umesubiri biashara yangu imefungwa? Yesu